Shule moja ya msingi eneobunge la Butere kaunti ya Kakamega imekuwa ikitumia madarasa matano tu kwa masomo huku baadhi ya wanafunzi wakilazimika kusomea nje. Pia waliobahatika kusomea madarasani katika shule hiyo ya Emutondo wanalazimika kukaa sakafuni kama anavyotuarifu Violet Auma.
Ni siku kama nyingine hapa shuleni. Wanafunzi wa darasa la sita na darasa la saba katika shule hii ya msingi ya Emutondo, eneobunge la Butere, kaunti ya Kakamega, wanaendelea na masomo yao. Wao kila siku wanapofika shuleni hutafuta kivuli nje ya madarasa haya kujisitiri au kupigwa na miale ya jua siku nzima. Shule hii ambayo ina zaidi ya wanafunzi 300 ina madarasa manne tu. La tano lililofadhiliwa na CDF japo halijakamilika limeanza kutumika kutokana na upungufu wa madarasa shuleni humu.
Classes 6 and 7 hawana madarasa kabisa, wanasomea nje.
Mwalimu Mkuu Amunze Tayo anasema madarasa hayo yaliyojengwa na CDF chini ya mbunge aliyekuwepo wakati huo Andrew Toboso haijawahi kukamilika.
Niliwaambia hata niliandika barua mwaka uliopita ukaendelea kukamilika, nikawajulisha ya kwamba hatukuwa na madarasa ya kutosha, na huu mwaka ambao ulikuwa unakuja, mwaka wa 2019, tutakuwa na class 7 na tutakuwa na upungufu mkubwa kuliko wakati huo.
Methusela Choti, mwalimu wa Kiingereza shuleni humu, anasema licha ya ari yao ya masomo, mazingira yamesalia kuwa changamoto.
Wanasomea nje kwenye jua, na wakati mwingine mvua inanyesha inaharibu ile lesoni, haiwezi kukamilika jinsi ambavyo ninaipanga.
Utamalizia kwa njia gani?
Kando na madarasa, shule hii pia inakabiliwa na uhaba madawati, hali ambayo imewalazimu wanafunzi wapya wanaojiunga na shule hii kununua dawati katika juhudi za kukabili uhaba huo.
Class 2, 3, 4, 5 up to class 7 hawana madawati ya kutosha. Yale madawati yaliyoko tumekuwa tunalazimisha wale ambao wanakuja wapi, wanafunzi wakija wageni wananunua madawati.
Amepata, si ndio? Tumpigie makofi.
Ni changamoto sawia inayoshuhudiwa katika shule ya msingi ya Ematibira eneo bunge hili, ambapo kutokana na changamoto za miundo msingi wanafunzi wamevamiwa na funza.